Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Lady Naa, baada ya Lady Naa bwana kuwa ameweza kuposti hapa. Hii ilikuwa ni kipindi cha Mashamsham cha kwake Juma Lokole, Juma Lokole Dida. Juma Lokole bwana alikuwa anazungumza kwamba endapo RAYVANNY atamuoa Fahyma mwaka huu, basi yeye afukuzwe kazi Wasafi. Endapo RAYVANNY atamuoa Fahyma mwaka huu, sio kumvisha pete, kumuoa, basi yeye afukuzwe kazi Wasafi. Na Lady Naa bwana amekuja na kuweka ameweka hicho kipande kutoka kwenye kipindi cha Mashamsham, Juma Lokole akisema hivyo, na hapa akaja tu akaandika kwamba sasa sijui itakuwaje, kuna mtu anaenda kufukuzwa kazi Wasafi Soni. Anasema Vanny Boy, I can't wait for this special day. Kwamba bwana Juma Lokole anaenda kufukuzwa kazi kwa sababu Lady Naa anavyoonekana ni kwamba anazijua za ndani kabisa kwamba RAYVANNY yupo karibu anamuoa Fahyma. Sasa comment za waja ndo zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akiongea lake kuhusiana na hiki. Wacha ni kusikilizisha hapa kitu gani ambacho Juma Lokole alizungumza, alafu tuje tuone comment za waja.
RAYVANNY akimuoa Fahyma, mimi nifukuzwe kazi Wasafi rasmi, na nitakuwa moyo wangu umeridhia kwa kile ambacho nimeapa na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani ya mwaka huu. Sio amvishe pete, afunge ndoa tuione ndoa imefungwa, na sio ndoa ya futui.
Hivyo ndivyo ambavyo Juma Lokole aliweza kuzungumza. Lady Naa hapa tu akaja akasema kwamba kuna mtu anakaribia kufukuzwa kazi Wasafi. Vanny Boy, I can't wait for this special day. Unaona bwana. Mwanadada Fahyma hapa akaja akasema kwamba sasa sijui itakuwaje. Sasa sijui itakuwaje. Yakaja akasema itabidi aolewe yeye, maana mwanaume kamili, mwanaume gani anaonea wivu mwanamke na mahusiano yao mpaka anajiapiza upuzi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kazi ni ngumu sana kupata Juma Lokole. Kazi ni ngumu sana kupata Juma Lokole. Kwa sababu kwamba anaropokwa sana huyu mpumbavu. Huyu akaja akasema kwamba na wewe ukiolewa na Mondi, kwamba na wewe ukiolewa na Mondi mniite mbwa. Kwa hiyo Lady Naa na yeye pia anahitaji kuolewa na Mondi. Mbona ni mazito haya. By the way, Team Zari kule ndo anasema kwamba Lady Naa anamchukia Zari kwa sababu ni yeye pia anataka kuwa ni moja kati yani anataka kuwa ni moja kati kwenye ile listi ya wanawake ambao wametoka na Diamond Platnumz kimapenzi. Kwa hiyo anamchukia Zari kwa sababu anaona Zari Boss Lady bado yuko na Diamond Platnumz kila siku. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba du, hii sasa ni hatari. Kwa sababu kwamba sasa hii sasa huyu si ni choko jamani, chefu. Akaja akasema kwamba have never understood Juma Lokole. Huyu mwingine pia akaja akasema kwenye hii mimi shabiki yako Vanny Boy amuoe Fahyma jamani. So hawa ni mashabiki wa Zari Boss Lady wanamwambia Lady Naa kwamba kwenye hili hata mimi ni shabiki yako. Kwa sababu kwamba baba mnafiki huyo. Kwa sababu kwamba atamuoa na Paula naye ataendelea kuwa mchepuko tu cause yeye na mama yake hawajitambui. Anasema kwamba si wife material. Yakaja akasema Mungu abariki ndoa ifungwe. Kwa sababu kwamba kumekucha. Kwa sababu kwamba basi unajua Juma Lokole mambo yao mengi hawezi kwamba basi anajua mambo yao mengi hawezi jiamini sana, na ndio masanamu yao hayataki yaoe. Sijui maana gani. Yakaja akasema please RAYVANNY fanya kitu mwaka huu kwa mdogo wangu Fahyma ili Juma Lokole apungue pale Wasafi, maana mimi sioni anachokifanya. Ni mwingine pia akaja akasema kwamba Juma Lokole utaweka wapi sura yako? Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba ngoma ikipigwa sana basi jua inakaribia kupasuka.
Mwingine pia akaja akasema kwamba ni mbwa huyo, yani basi tu ya, ningekuwa mchawi ningeshamuua. Akaja akasema du, yani wewe kwa sasa kwamba shoga la kuliwa kama jamani. Akaja akasema kwamba kiboko yao ni Zari the Boss Lady. Akaja akasema alimfanyaje? Alimchapa viboko. Mbona kila siku kwenye mgogoro, mbona kila siku kwenye mgogoro na huyu Lady Naa alikuwa upande wa huyu na Zari Boss Lady hajamfanya kitu. Yakaja akasema labda anataka aolewe yeye. Yakaja akasema kwamba na yeye si mchumba tu. Yakaja akasema alo, huyo choko halina swaga kabisa hata kidogo. Juma Lokole ni choko. Yakaja akasema kwamba mdomo huponza kichwa, du, sio kwa kuropokwa huko jamani. Vijana mind your own business. Kwa sababu kwamba yani Juma Lokole anamchukiaga sana Fahyma, sijui ni kwa nini. Watu wana mtoto na wanapendana na mapenzi yao ni ya muda mrefu. Sasa kama wanataka kufunga ndoa si sawa tu? Yakaja akasema kuna mijitu ina roho mbaya duniani sijapata kuona. Anasema ndio maana amekuwa kaka poa. Yakaja akasema kwamba ngoma inapigwa sana, ngoma ikipigwa sana basi jua inataka kupasuka. Mwingine pia akaja akasema kwamba how can this be a media topic jamani. Wasafi kuna comment ni aibu kuwa hewani. Kwa mfano jamii mnataka kuiambiaje? Labda vijana wasioe, huyo dada ana shida gani au ana nini? Okay, sawa. So hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini sitapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.